Elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ilitangulia kwa vitu hivyo, anavijua vya siri na vilivyojificha zaidi kuliko siri. Ya'lamu sirra wa akhfa, anaijua siri na kilichojificha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anayajua yaliyopita na yaliyopo na yatakayokuja na yale yanayokuwa na yale ambayo hayakuwa, lau kama yangekuwa yangekuwaje. Elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ilitangulia hapo azali kwa tafasili, kimoja baada ya kitu kingine, kwamba kijitu hiki kitakachozaliwa mwaka fulani, mwezi fulani, tarehe fulani, saa fulani, usiku au mchana, kijitu hiki kitazaliwa, kitakuja duniani, kitakuwa kidogo kidogo. Ilikuwa hakisikii, hakioni, hakiwezi kujifanya chochote, kidude tu kimekuja hapa duniani, kikalelewa, kikakua, kikapata akili, kikala riziki yangu. Lakini kijitu hiki baada ya kufikishiwa ujumbe wangu kitaleta jeuri, kikiambiwa swali kitakataa, fuata muongozo wangu hataki. Kijitu hiki kitaendelea hivyo hivyo mpaka kitakufa hivyo hivyo, waliyadhu billah, mtakitia motoni hiki. Alijua hilo Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki kitakula gunia ngapi za nafaka? Kitakuja hapa duniani kitakula gunia ngapi za nafaka? Na kiita kijitu kwa sababu ni kidude kidogo sana katika vitu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitakunywa pipa ngapi za maji? Kila kimoja akakipanga kwa wakati wake na namna yake, namna ya maisha yako na mambo yatakayokusibu na kwenda kwako na kurudi kwako. Alijua Allah. Hii ni nguzo ya kwanza ya qadar. Kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000, akaamua Allah subhanahu wa ta'ala yale aliyoyajua yaandikwe, yakaandikwa katika lauhil mahfudh. Kwa nguzo ya pili ya qadar ni alkitaba, pakaandikwa. Ilikuwa ni elimu ya Allah. Sasa akaiamrisha kalamu, andika, hebu kiandike kijitu. Ukaandikwa wewe na yale yote utakayofanya. Nguzo ngapi? Ya pili. Ya tatu, almashia, utashi wa Allah. Kikawa kile anachokitaka Allah ndicho kinachokuwa katika huu ulimwengu. Hakuna mtu anaweza kufanya jambo kwamba hilo liko nje ya utashi wa Allah. Allah alikuwa hakutaka huyu awe tajiri, ashtukizie tu kawa tajiri, huyu bwana mimi sikutaka, ilikuwaje? Hapana, hakuna kilichoko nje ya utashi wake. Lakini kitu kingine ni al-khalq wal-ijad, kuumba. Sasa ikawa vile anavyovijua alivyovikadiria vyaumbwa na vinatokea katika wakati unaotakiwa. Wewe ulipangiwa uzaliwe mwaka fulani, utakuwa ni mwaka huo tu. Mambo yamekwenda hivyo mpaka. Kwa hiyo kukatokea watu, nimefafanua kidogo hapo kwa sababu ni jambo moja tu hili, mambo ya kiitikadi yako mengi. Akatokea mtu mmoja akiitwa Ma'badun al-Juhani huko sehemu za Basra, akadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakujua mambo yote hapo kabla, mambo anayajua pale yanapotokea tu. Umezaliwa, kumbe kazaliwa huyo, Lakini hakujua hapo kabla ya kuzaliwa kwako kwamba wewe utazaliwa, kwamba wewe utakula hiki, mpaka ulipofanya ndio akajua. Maneno ya kikafiri. Sasa yalipodhihiri maneno haya, Abdullah bin Buraida anasimulia kutoka kwa Yahya bin Ya'mar kwamba alitoka huyu Yahya yeye na mwenzake akiitwa Humaid bin Abdurrahman, walikuwa wanakwenda Makka wanakusudia hija. Wakawa wanasema lau laqina ahada min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunatamani tungekutana na mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni tabi'in, hawa ni wanafunzi wa maswahaba.
Lakini lilipotokea neno hili wakaona hapana, kile ilivyo kuna elimu katika hili iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imehifadhiwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi ta'ala alaihim, kwa sababu wao ndio shahadu tanzila, walishuhudia, walihudhuria uteremsho wa Qur'ani na uteremsho wa wahi, wana ilmu katika hili. Na sisi marejeo yetu katika itikadi ni wahi, ni al-Qur'ani au as-Sunna, na hamalatu al-Qur'an wa hufadhuhu ni ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima turudi kwao. Ndio akasema law laqina ahadan min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fanasalu, tutamani tungekutana yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamuuliza kuhusu jambo hili. Anasema walipofika Makka wakakutana na sahaba Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhuma, wakamzingira, mmoja kulia mwingine kushoto, wakamwelezea, akaeleza huko kwetu Basra kumetokea mtu anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, alla qadara wal amru unfun. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma pale pale akakata kauli, akamwambia fa idha laqita ulaik fa akhbirhum anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni, ukifika mkawaambie kabisa kwamba mimi na wao mbali mbali, mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, mimi siko na wao na wao hawako na mimi, mpaka waamini qadar. Hakusema hivyo tu, akawasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Jibril maarufu. Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala ndio hadithi ya kwanza aliyoitaja katika sahihi yake, hadithu Jibrila. Iko katika hata kitabu kidogo hiki chenye faida, Matnul Arba'in an-Nawawiyya, Al-Imam an-Nawawi ameiweka pale. Sina haja ya kuielezea hadithi hiyo kwa kirefu. Mahali pa ushahidi nilipotaka tupaelewe vizuri ni masahaba na tabi'in, namna walivyokuwa wakiheshimu msingi huu kwamba sisi marejeo yetu ni Al-Qur'ani na As-Sunna, na tumelelewa hivyo, na yoyote atakayetaka kinyume na hivyo, huyo sisi hatuko naye. Wale wakumwambia sasa, lakini Mabadi na yeye pia aswali, aelekea kibla kama sisi, Mabadi naye afunga Ramadhani, Mabadi naye atoa zaka, naye ahiji, afanya hivi afanya hivi, akatajiwa mambo ya kheri, asimama usiku kuswali, asoma Qur'ani sana. Bila shaka ilikuwa ni ada kwao kufanya mambo kama hayo, lakini yote hayo hayakuwa ni shafaa kwake, kwa kuwa ameuvunja msingi huu mkubwa wa imani. Salama yetu sisi ni kutakasa masadiru talaqi, alkitab wassunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Hiyo ndio salama. Tukianza kutumia akili zetu tutapotea. Sasa jamii yatakiwa ifahamishwe hili. Jana nilisoma aya ya 137 ya suratu Al-Baqara. Leo ukisoma aya ya 13 ya suratu Al-Baqara hiyo hiyo, anasema Allah, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanafiq wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu, hawakusema watu ni kina nani. Sahaba Abdullahi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema annasu huna ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watu waliokusudiwa hapa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafiki wakati ule wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu, yani kama walivyoamini maswahaba, wanasema tunataka tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Allah anawajibia, anawaambia fahamuni, wao wanafiki ndio wapumbavu, lakini hawajui tu. Kwa hiyo kiimani na misingi ya dini yetu ni lazima ijengwe katika misingi ya maswahaba, na wao msingi wao walikuwa ni alkitabu wa sunna, ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika zama fulani, ukitoa zile zama za mwanzo tulizozitaja jana na wale wanaozuoni niliowataja baadhi yao katika kila asri, zama za masahaba, tabiina nikawataja baadhi yao, matabiina wale wakubwa, wale wakati na kati, na hata wale wadogo, kwa sababu masahaba wanagawanyika kwenye tabakati, wanatanguliza wanawazuoni wote wanakusanywa na jina la usahaba, lakini wanagawanyika katika daraja kwa fadhila. Qur'ani ndio iliyowagawa. Kwa hiyo na tabiina hivyo hivyo na maimamu waliokuja baada yao. Nikienda kwenye tafasili sana, nikitaja matabaka za maswahaba, kuna hawa, kuna daraja hii, alafu kuna daraja hii, alafu kuna daraja hii, tabi'in, muda wangu utakwenda sana, alafu sitafika katika lile lengo kwa sababu muda hautoshi. Nimeambiwa nizungumzie da'wa salafia, da'wa salafia na mambo mengi mno. Siku 5 tutazungumza vipi da'wa salafia siku 5 kwa kila siku masaa 2? Haiwezekani, kwa sababu ndio alislamu kullu, ni Uislamu wote, huwezi kuuzungumza wote katika muda mfupi. Lakini tunapeana zile faida kwa kiasi cha haja. Sasa kile kipindi kilipoondoka cha wale watu wema aliowatabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairun nasi qarni, mnaikumbuka hadithi hiyo, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne bora, kizazi bora kilichoishi katika wakati wangu mimi, kisha waliofuatia wao, kisha waliofuatia wao. Maneno yakaendelea. Baada ya hapo, hasa katika kipindi cha ad-Daula al-Abbasiyya, nataka niwape faida tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa mtume ameishi huku akiteremshiwa wahi kwa kipindi kifupi sana, miaka 10 na ngapi? 13 amekaa Makka na miaka 10 akawa amekaa Madina. Amefariki akiwa na miaka 63. Amepewa utume akiwa na miaka 40. Kwa ile 23 ndio miaka ya utume. 13 kakaa Makka, 10 amekaa Madina. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumchukua mja wake akamuondoa duniani baada ya kuwa amefikisha risala, na sisi tunashuhudia hilo kwamba balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Risala amefikisha. Jambo lilipokamilika kwa ushuhuda wa Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aya hii iliposhuka hakuishi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kirefu, akaondoka duniani, Allah akamchukua. Hapo wakashika wanafunzi wake, warithi wake, akachaguliwa Abu Bakr radhiyallahu anhu. Alipofikisha miaka 63 naye akafariki. Akaja Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu. Mambo aliyofanya Abu Bakr yameelezwa kwenye vitabu vya ilmu, mambo makubwa kabisa. Lakini mambo aliyofanya Umar nao ni makubwa zaidi. Kipindi cha miaka 10 ya Umar alizisimika zile nguzo za Uislamu na dola ya Kiislamu.
Na alipofikisha miaka 63 akaondoka duniani. Akaja Uthman ibn Affan Dhunnurain radhiyallahu anhu, akaishi kiasi alichoishi, akafanya aliyoyafanya tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafanya mambo makubwa sana. Yeye ndio aliishi muda mrefu kuliko wenzake, alifika 80 na mpaka mwaka 36 akashika Ali bin Abi Talib, hijiria hiyo, akashika miaka 4, na yeye akayafanya aliyoyafanya, na juhudi zake katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa, na wakati wa makhalifa wenzake waliomtangulia ni kubwa sana. Akakaa miaka 4 akaondoka. Miezi 6 kidogo tu akashika mwanawe Al-Hasan, kisha akajiuzulu akamwachia Muawiya bin Abi Sufyan mwaka wa 41 Hijiria, ambao ndio mwaka unaoitwa Amul Jamaa, mwaka wa umoja wa Waislamu, kwa sababu paliingia fitna katikati tangu nusu ya utawala wa Uthman radhiyallahu anhu mpaka utawala wa Ali wote radhiyallahu anhu. Kuna sababu zilitokea, pakatokea mitikisiko ya ndani, lakini harakati nyingine zinaendelea, dini inaendelea na watu hawakurudi nyuma, lakini kuna mambo yalikuwa ya ndani ndani yakiwatafuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipomuona Hasan akasema, inna ibni hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi baina at-ta'ifatayn al-'azimatayn min al-muslimin, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hichi kijijukuu changu hiki ni bwana mkubwa sana, huyu mjukuu wangu huyu Al-Hasan, na Allah subhanahu wa ta'ala atasuluhisha kupitia yeye baina ya makundi makubwa ya Waislamu yaliyohasimiana. Allah atasuluhisha kupitia yeye. Likatimia alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 41, akajiuzulu kwenye nafasi yake aliyoirithi kutoka kwa baba yake, akamwambia Muawiya kuwa mtawala wa Waislamu. Muawiya ibn Sakhri ibn Harbi ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Huyu Muawiya huyu ni katika Bani Abdi Manaf, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzee Abdi Manaf katika watoto wake yuko Abdi Shams na yuko Hashim. Hashim amemzaa Abdul Muttalib. Abd Shams amemzaa Umayya na Rabia. Umayya amemzaa Harb, na kule Hashim amemzaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamzaa Abdullah. Harbu akamzaa Sakhri anaitwa Abu Sufyan, Abdullah akamzaa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu watoka katika asli moja. Muawiya bin Abi Sufyan akawa khalifa wa Waislamu kuanzia mwaka wa 41, ikawa dola ile inaitwa Ad-Dawlatul Umawiyya. Lakini ukirudi nyuma hii miaka 30 ya makhalifa hawa inaitwa khilafatun ala minhaji nubuwa, ni ukhalifa kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu inda at-Tirmidhi, khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, ukhalifa uliokuwa katika mfumo na utaratibu wa kiutume utakaokuja baada yangu ni miaka 30. Ukihesabu tangu alipochukua uongozi Abu Bakar as-Siddiq mpaka mwaka wa umoja wa Waislamu ni miaka 30 kamili imetimia. Miaka 30 kamili imetimia. Ukiisoma hadithi inda Muslim ya kisa cha Uthman kwenye Bi'ri Aris, utaona ile hali ya ule utawala namna ulivyo. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari nitakuja kueleza wakati tukimtaja Uthman radhiyallahu ta'ala anhu katika majlisi nyingine insha Allah. Alhasil, kwa hiyo baada ya miaka 30 ile ya makhalifa waongofu wakatawala watawala wa kifalme, ukawa utawala wa Kiislamu sasa unakwenda kifalme, na alitabiri hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 91, miaka 91 Banu Umayya wanapambania Uislamu wakiongozwa na Muawiya bin Abi Sufyan mpaka mwaka wa 60 akachukua Yazid.
Kuna balaa nyingi zilijitokeza hapa wakati wa Yazid, kuuawa kwa Hussein, kuuawa Abdullah bin Zubair, kushambuliwa mji wa Makka waqatul Harra, ni matukio ya aibu yaliyojitokeza, kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Hussein. Haya na maelezo yake. Lakini kuna mema na mahasini mengi yalifanyika kipindi cha miaka 91. Kwa hiyo wale toka mwaka wa 41 mpaka mwaka wa 132 daula ya Bani Umayya, Uislamu unatamba ulimwenguni. Uislamu unatamba ulimwenguni. Washaziporomosha duali zile za kikafiri tulizozitaja, zote zimeanguka. Uislamu unaenea, na kwa kauli iliyo na nguvu kabisa ambayo haina shaka ndani yake kwamba hata Uislamu katika zama zetu sisi, Uislamu katika miji yetu sisi, mwambao wa Afrika ya Mashariki na visiwa vyake, ulikuja katika kipindi cha utawala wa Bani Umayya wakati wa Abdul Malik bin Marwan. Habari za uhakika zaidi ni hizo. Ama masahaba walikwenda Uhabeshi, wao hawakuweza kutoka kwenda kokote, na watu wa Habasha wale sio wote waliosilimu. Alisilimu Najashi na baadhi ya batarika, wale makasisi wakubwa wale aliokuwa nao, wale ndio waliosilimu, raia hawakusilimu. Na ndio maana alipokufa alisaliwa Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali ilipatikana kauli pia katika kauli za kihistoria kwamba kuna baadhi ya waliohamia kule Habasha katika wale maswahaba kuna ambao waliritadi. Iko kauli hiyo kuonyesha kwamba mjitamaa wao haukuwa mjitamaa wa Kiislamu kwa 100%. Walisilimu baadhi ya watu, na Najashi hakutaka kuwalazimisha watu wake wasilimu. Kwa hiyo kilikuwa ni kile kikundi kilichohifadhiwa pale na yeye pamoja na jamaa zake wale wa karibu katika maskofu wakubwa kabisa kama ilivyoeleza Suratul Maida. Alhasil, Uislamu kwetu ulifika wakati wa Bani Umayya, wakati wa Abdul Malik bin Marwan ambaye alitoka mwaka 65 mpaka 80 na kitu hapo, Abdul Malik bin Marwan. Na hili ni kwa sababu ya utafiti wa akiolojia uliofanyika katika miji ya Pate na sehemu nyingine, ikapatikana sarafu ya utawala wa Bani Umayya wakati wa Abdul Malik bin Marwan. Inawezekana ikawa ni kabla ya hapo kidogo, lakini hili ni moja katika yenye kuthibitisha haya. Sasa baada yao wakaja wa Abbasia katika upande wa mashariki, utawala ulioongozwa na watu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia ukoo wa Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajukuu wa Abdullah ibn Abbas, wajukuu wake karibu watawala 38, wale walitawala miaka 500 na kitu, kwa sababu kutoka mwaka 132 mpaka mwaka 656 ni Bani Abbas wanatawala upande wa mashariki. Wakati huo Bani Umayya wameanguka huko mashariki, baadhi yao wakakimbilia upande wa magharibi. Kuna mtu akiitwa Abdurrahman Ad-Dakhil Saqr Quraish katika Bani Umayya, yeye wakaingiza Uislamu huko Andalus. Tukisema Andalus makusudio ni Spain na Ureno, huko Madrid, Ishbilia, huko Barcelona, Cordoba, Lisbon, kote kwa Uislamu ulifika mapema kabisa, waliofikisha ni Bani Umayya. Hata yule Musa bin Nusair al-Balakhi ni katika Bani Umayya, maulahum. Uislamu ukaingia kule miaka 805. Uislamu umekaa Andalus ndani ya Ulaya miaka 805 unatamba tu. Na Uislamu ukaingia Afrika ya Kaskazini kupitia hao hao, akiwemo sahaba Uqba ibn Nafi' radhiyallahu anhu, alikuja na wenzake. Uislamu ukaingia katika miji ya Tunisia, Algeria, mpaka magharibi huko, na kidogo kushuka chini kusini mwa Afrika kidogo. Lakini Uislamu ulikuwa ndio dini iko juu. Hawa masahaba hawa na matabiin kwenye kipindi chao kulikuwa kuko shwari salama, Na watu wote wao katika akida moja, mwelekeo mmoja, illa man shadha, kama huyu Ma'bad al-Juhani na vikundi vidogo vidogo vya kina Abdullah ibn Saba. Lakini watu wote na nguvu yote ilikuwa katika mwelekeo mmoja, na msimamo wao na masdari zao, masadiri za at-talaqi, vile vyanzo vya kuchukua dini ni vyanzo vinavyofahamika, ni alkitabu was sunna. Baada ya kuondoka kizazi hiki kuingia mwanzoni mwa karne ya 4 kwenda ya 5, watu walianza kubadilisha mwelekeo kwa sababu ya matumizi mabaya ya akili.